Wa utengenezaji wa bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Gwajima aliondoka na msemo wake mmoja mzuri, lakini na mimi nina msemo kama ule. Usipoamua mwenyewe kupanga, basi jua utapangiwa. Na sisi hapa tumeamua wenyewe kupanga, kwa hiyo hatutopangiwa. Sehemu ambayo mimi ninayotaka kuchangia ni katika sehemu ambayo inahusiana kwamba na rasilimali watu, na nazungumzia eneo la kukuza au kuendeleza ujuzi, ambao niko katika sekta hiyo nafikiri kwa mwaka wa pili huu, na hili neno tunalizungumza kila siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, Baba wa Taifa alisema ili tuendelee tunahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Mimi nazungumzia watu. Tafsiri ya watu hapa inajulikana kwamba ni watu wenye ujuzi katika maeneo ambayo tunayo katika sekta tofauti tofauti, ambayo ili iweze tuendelee tu katika uchumi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo nimevaa nguo nyeupe maksudi kwa sababu leo nimejiita dokta na nataka kuonyesha udokta wangu. Nimevaa nguo nyeupe maksudi. Sasa naanza na diagnostic ya hii sehemu niliyosema. Sehemu hii ninayosema ya kukuza ujuzi, Tanzania tulitakiwa katika watu ambao wenye low skill wawe asilimia 54 kutokana na uchumi wetu na hali yetu tulivyo, lakini tuna hali mbaya. Watu wenye low skill sasa hivi wana asilimia 80, lakini wenye ujuzi wa kati semi skilled wawe at least asilimia 34, lakini hadi sasa hivi hawa watu wenye semi skilled wana asilimia kumi na, wako asilimia 16.6, lakini wenye skill ya juu high skilled labor wawe na asilimia 12, lakini kwa bahati sasa hivi sisi wako asilimia 3.6. Ina maana kwamba tuko nje, au kama ni mgonjwa basi ni wagonjwa sana katika eneo hili la ujuzi. Sasa kumeanzishwa utaratibu wa programu hii ya kukuza ujuzi, ambayo programu hii iliwekwa kwamba ili tuweze kuifund na tuweze kupata watu wenye ujuzi. Programu hii tumeiweka tukasema tutakusanya Skills Development Levy ili tuweze kukuza ujuzi, na tungeweza kupata katika kipindi cha miaka 5 watu 681,000, ambapo kwa kila mwaka tungeweza kupata watu 136,000. Lakini ukija kwenye takwimu za serikali unakuta kwamba kila mwaka mwanzo tulianza kutoa watu 42,000, tukashuka na tukashusha pesa tukapata watu 12,000. Sasa hivi tunapata watu 10,000. Na sisemi labda watu wa vyuo vikuu, sisemi na watu wanaopewa mikopo, wale hawaendei kusoma skills, wale watakapomaliza ndio watakapokwenda kupata skills. Sasa hapo ndipo tunapotofautiana. Fedha zile zilikuwa ni makubaliano baina ya serikali pamoja na sekta binafsi. Zikitoka hizo fedha, ujuzi huo ukue. Kwa maana hiyo, katika mpango ambao sisi tunaujadili hapa, tunaenda bado pia kufeli. Nimeona katika vipaumbele vimeangaliwa. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Waziri, tutakapoandika mpango sasa, basi hebu hili tujaribu kulitazama vizuri, kwa sababu kama tusipolitazama vizuri litakuja kutukost. Hapa sasa natazama postmortem. Postmortem hii imefanywa na kamati ya budget. Kamati ya budget wanasema bidhaa hazina ubora na ushindani wa kimataifa. Kwa sababu gani? Hatukuwa na skills na bidhaa zetu sasa zimekosa ushindani na hazina ubora. Lakini katika postmortem hiyo wamesema matumizi ya teknolojia ya sasa yapo chini, tunatumia bado teknolojia ya zamani, wakati ilikuwa tunazo fedha za kuweza kuwafundisha watu wakapata teknolojia mpya. Lakini nyingine, ukosefu wa rasilimali watu wenye ujuzi, na chengine wanasema wataalamu wanaozalishwa na mifumo ya elimu.
Kutoendana na mahitaji ya soko la ajira. Kwa maana hiyo, hii ni postmortem ambayo imefanywa na kamati ya bajeti. Lakini postmortem nyingine ambayo hatujafikia, kwa nini? Ajira ilikuwa kwa mujibu wa ilani tuzalishe ajira milioni 8. Kwa mujibu wa ripoti ya waziri wa mipango kwamba sasa hivi tumezalisha ajira 3,221,000. Ina maana kwamba moja kwa moja tunafeli katika suala hili. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, hizi sekta zote tutasema na uchumi umekuwa, na kila sekta tutasema imekuwa, lakini katika kila percentage ya sekta iliyokuwa tumeajiri watu wengine wa nje na tumeacha vijana wetu wa ndani kwa sababu hawana ujuzi, na ule ujuzi ni jambo la kupanga, ni kuchagua. Kama tumeamua kuchagua kuwapa vijana wetu kukuza ujuzi, basi tukuze ujuzi ili mwakani tuvuke. Sasa Mheshimiwa, utakapokuja katika mwezi huo utakaofuata, itakaokuja huko, uje at least utupe mambo ambayo ujuzi utaonekana kwamba umekuwa. Mheshimiwa, nenda katika sekta nyingine na kwenda katika sekta ya ustawi wa jamii. Kwenye sekta ya ustawi wa jamii, kwenye jadwali Mheshimiwa ameeleza hapa viashiria ambavyo amevitaja, lakini mimi sitotaja viashiria vile. Napendekeza moja kwa moja nitoe ushauri, utakapokuja na mpango huu uje ututajie viashiria. Kule umetaja viashiria vitatu na kimoja ni kadi ya taifa. Sasa at least tunataka basi, tunapendekeza kwamba tujue idadi ya wazee wanaoishi katika nyumba wanaolelewa. Hivi sasa hivi nyumba za makazi ya wazee, wazee wanaishi katika nyumba wanazoishi wakoma, watu wenye ugonjwa wa ukoma ndio wanamoishi wazee wetu. Sasa serikali basi ije na mpango, ije itueleze kwamba hawa wazee watawafanyia nini. Kuna nyumba moja tu Misungwi katika nchi hii ndio ambayo imejengwa ya kisasa, lakini wote wale wapo kule. Lakini isitoshe kuna kitu chengine katika masuala haya ya makundi maalumu ambayo yako katika maendeleo ya jamii. Kwenye makundi maalumu program, tumeanzisha program ya kuwafanyia wamachinga. Vitambulisho vina taabu kidogo. Hapa tumetaja vitambulisho vya taifa, lakini tuangalie na vitambulisho vya wamachinga. Kama ukija mpango uje utueleze utafanya nini katika kundi hili, na kundi hili tunajua kwamba ni kundi ambalo ni kubwa kidogo. Lakini jambo jingine ambalo nalipendekeza kwa serikali yangu ambayo naikubali na naiamini na mawaziri najua wana uwezo huo, Mheshimiwa Mwigulu umetoa mwongozo juu ya utengenezaji wa bajeti. Katika mwongozo uliotoa, utakapokuja na mwongozo mwezi wa tatu, basi at least ugusie mwongozo kwa mujibu wa sheria ambayo tuliopitisha hapa ya kumkinga mtoto. Kule tumetaja mabaraza, na haya mabaraza ni mapya na yatakuwa yako katika halmashauri, yatafika mpaka taifa. Sasa haya mabaraza kama endapo hayataingizwa katika mwongozo kwamba yapatiwe fedha, na maana kwamba sheria tuliyopitisha juzi aliyosaini Mheshimiwa Rais haitoweza kuja, kwa sababu inawezekana tukapanga kimazoea. Hili jambo halikuwepo mwanzo, tumelileta kwa mujibu wa sheria na limetungiwa sheria. Kwa hiyo ilikuwa tunaomba Mheshimiwa utoe hapo mwongozo. Chengine Mheshimiwa, tumetaja nafasi nyingi sana katika sheria ile juu ya kupatikana maofisa wa maendeleo na maofisa ustawi wa jamii. Hii sekta mwanzo ilikuwa haina kipaumbele. Kwa hiyo hebu tuwajaribu kuangalia vyuo vya maendeleo na ustawi wa jamii viwepo vya kutosha, ili hizi sheria tunazozipanga na mipango mengine iwe inakwenda vizuri. Ikifika wakati wa kuchangia bajeti hapa, ikifika siku ya ustawi wa jamii, kila mmoja analalamika mparaganyiko wa maadili, kila mmoja anazungumza mpaka anataka kulia hapa. Lakini leo kwenye mpango hatuzungumzii au hatuwezi kusema hicho kitu kwamba kifanywe vipi. Tunasubiri kwenye bajeti. Ukija pale kwenye bajeti ukisema umeshachelewa, unakumbuka toto wakati mchuzi umekwisha. Sasa tunalisema mapema hili kwamba serikali ije liangalie. Jengine nalizungumza ingawaje kwamba ni jambo la miaka mingi kama alivyozungumza Askofu Gwajima. Hili sisi ni bunge, hili bunge.
Tuna dira, tuna mipango, lakini je, tuna vision gani kuhusiana na bunge hili? Maana ili bunge ndio linakwenda linaibeba serikali, isije ikaja ikawa mtoto mchanga au mikono ya mtoto mchanga inambeba mtu mzima wa miaka 100. Sasa ni lazima tujaribu kuwa na vision ya bunge letu huko mbele litakuwa la aina gani, au ni lipi lifanye nini na nini. Research zipo zinaonyesha mabunge ya wenzetu wanafanya nini na nini, wanakuwa wanaenda na mambo gani ya kiutawala na wabunge wanaishi vipi. Sasa na sisi ni lazima tuje na bunge ambalo kutokana na vision hiyo tunayoenda kuizaa huko, basi at least liwe litakwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa muda wako na unga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Ali Hassan King. Nilimtaja Mheshimiwa Issa Mtemvu, alafu tutamalizia na Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengo Makikoi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja iliyopo mezani kwetu iliyowasilishwa na waheshimiwa mawaziri wetu Profesa.